Fuatilia mpira wa miguu binafsi yangu sijawahi kuona mchezaji ambaye ameflop, sijawahi kuona. Yaani hata uwe na quality gani inaweza ikafika kwenye kipindi kuna wakati ambao labda sisi jambo hatulijui, labda kuna wakati ambao unaupitia si mzuri kwako, au kila kitu kinaweza kuwa vizuri, lakini kiwango tu, yani kwamba hauko kwenye level ile. Lakini siku zote huwa tunazungumza kwamba class is permanent, form is temporary. Kwa hiyo anaweza akawa asiwe kwenye fomu nzuri kiasi hicho, lakini class ya Diarra itabaki pale pale. Kwa hiyo mimi naweza nikasema ni swala la kwamba Diarra hayuko kwenye fomu nzuri, hayuko kwenye ubora wake ambao tumezoea kumuona. Na kwa kitu ambacho kina hakinishtui ni kwamba unajua unachoshindana nacho ni kipi? Ni kwamba Diarra anashindana na kiwango chake mwenyewe. Yaani wamezoea kumuona kwenye kiwango hiki, kwa hiyo akidrop unaona mbona kama sio yule wa Diarra. Lakini huwezi ukaniambia unapoenda kumcompare na magolikipa wengine utamweka kwenye rank ya chini. Hapana, bado yuko kwenye top rank, ni kwamba tu amekutana na wakati ambao si mzuri. Lakini kama nilivyozungumza kwamba form is temporary, class is permanent, atarejea kwenye class yake and we expect kuona ubora huu. Na haya makosa ambayo amekuwa yakimfanya ndio huwa yanawafungua, wanakuja kuwa bora kwa wakati mwingine.